Asifiwe. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya Ijue Kweli ambayo hukujia mara kwa mara na Mwinjilisti Mkalawaya. Siku ya leo tunakuja na somo lingine ambalo ni mwendelezo wa somo lililopita lililozungumzia hekalu la Mungu. Tunaangalia leo mafungu yenye utata juu ya namna ya ulaji, namna ya kutunza miili yetu au hekalu la Mungu. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 ni fungu ambalo linaleta utata kwa watu wengi, hasa wakizungumzia juu ya chakula. Katika Mathayo sura ya 15 kuna fungu ambalo watu huwa linawapa utata, linasema ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu akasema, mbona wanafunzi wako huyaharibu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanao mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huyaharibu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia baba yake au mama yake chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu. Lakini ukiangalia sura hii inaelezea kwanza watu wamepeleka mashtaka kwa Yesu. Wanasema nini? Wanamwambia wanafunzi wako huyaharibu mapokeo ya wazee. Wanafanya nini? Wanakula mikono isiyonawiwa. Yaani hawanao mikono wanapokula chakula. Sasa nikajiuliza, ina maana walikuwa hawanawi kabisa? Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 7 imeeleza vizuri. Kwa nini inasema walikuwa mikono isiyonawiwa? Mathayo 7 inasema hivi, ukiangalia mstari wa 3, kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponao mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Walikuwa wanakula mpaka kunawa mikono mpaka kwenye kiwiko. Bila kunawa hivyo mikono haijanawiwa, unaonekana una mikono michafu. Biblia inaeleza. Baada ya Yesu kuona wanafanya hayo, ndipo Yesu sasa anakuja kuwaambia, kimwingiacho mtu sicho kimtiacho najisi, bali kimtokacho. Kwa sababu gani? Walikuwa wanakula chakula kwa mikono isiyonawiwa. Akamwambia kinachomtoka kama nini? Maneno machafu, chuki, husuda na mambo mengine yote unapoyafanya, unapofanyia mwenzako, ndiyo kinamtia mtu unajisi, si mtu kula chakula bila mikono iliyonawiwa. Chakula ni nini? Wayahudi walikuwa wanaelewa Yesu anapozungumzia chakula, alikuwa hazungumzii nguruwe, alikuwa hazungumzii sungura, alikuwa hazungumzii panya, alikuwa hazungumzii konokono na mijusi na wengine. Kwa nini? Maana si chakula. Chakula ni nini? Nilikuwa nikisoma katika kamusi inasema chakula ni kitu kilicho halali kinacholiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia chakula, alichokuwa anazungumzia Yesu ilikuwa ni vitu vilivyo halali kuliwa. Nguruwe si chakula. Kwa nini? Si halali kuliwa. Mjusi si chakula, maana si halali kuliwa. Hata wewe leo ukimwona mtoto anakula makopo, ukimwona mtoto anakula udongo, huwezi kusema anakula chakula kwa sababu kinaliwa. Hapana, maana si halali, hicho si chakula. Hivyo mpendwa, fungu hili lilikuwa linazungumzia kula chakula kwa bila kunawa mikono. Ndio maana akasema si unajisi, kilikuwa ni chakula kilicho halali. Lakini fungu lingine ambalo watu limewapa utata ni kile kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 10 imeelezea wakati siku moja Petro alipokuwa katika maono, anasema alikuwa na njaa, akaenda katika maono, akaingia katika maono, katika maono akaletewa furushi fulani hivi, kakitambaa fulani hivi kenye vitu vya kila namna. Walikuwepo wanyama wa aina zote mle, kama ni mijusi ilikuwepo mle, kama ni panya walikuwepo mle, kama ni nguruwe hawajatajwa, lakini anasema wa kila namna walikuwepo mle. Akaambia chinja ule. Akasema kama Bwana, hasha, sijawahi kula mimi kitu kilicho najisi. Kwanza kitendo cha kusema hajawahi kamwe kula kitu kilicho najisi inaonyesha dhahiri kwamba katika miongoni mwa wanafunzi wa Yesu siku ile walikuwa wanakula vitu vilivyo safi. Lakini baada ya kusema hivyo, sijawahi kula kitu kilicho najisi au kichafu, Bwana akamwambia kilichotakaswa na Bwana usikiite wewe najisi. Ikarudia mpaka mara tatu. Biblia inasema ikarudia mpaka mara tatu. Soma ile Matendo sura ya 10. Ikarudia mara tatu, anarudia anarudia, akaendelea. Lakini baadaye akafadhaika, nini maana ya maono haya? Endelea kusoma hii sura vizuri sana. Hadi ukisoma ule mstari wa 24, anajiuliza nini maana ya maono haya? Baadaye Mungu anamuonyesha hayo maono, anampa fafanuzi yake, anampa maana yake. Ndio maana kusoma kile kitabu cha Matendo sura ya 11, Petro anakwenda kwa wanafunzi wenzake, anaenda kwa mitume wenzake, wanamwanza kumshutumu. Kwa nini wewe tumesikia ulikwenda kwa watu wasiotahiriwa, watu wa mataifa, yani watu wa Samaria na wengine, ukala nao kitu kisichostahili? Kwa sababu Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani. Wayahudi na watu wa mataifa walikuwa hawachangamani. Kwa nini waliwaita wao najisi au wachafu? Ndipo Petro anaanza kuwaeleza kwamba alikuwa katika mji wa Yafa, nikaanza kuonyeshwa katika maono, Bwana akaniambia nisimwite mtu yeyote najisi au mchafu.
Hili fungu lilipokuwa wanazungumzia vivyo takasa na Bwana sivyo najisi, walikuwa wanazungumzia watu, walikuwa wanazungumzia binadamu, walikuwa hawazungumzii wanyama, walikuwa hawazungumzii mijusi, hawazungumzii konokono na wengine. Maana Bwana alikuwa anawaonya kwa sababu walikuwa wamewatenga wenzao, wameona ni watu wachafu, wameona ni watu najisi. Na ndiyo maana hata wakisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 4 inazungumzia Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani. Kwa sababu hawachangamani, ndiyo maana Bwana akawaonya wasiitane najisi au wachafu. Hilo fungu halizungumzii kabisa kuhusu wanyama au kula, inazungumzia mpango wa mwanadamu katika maisha yao. Mungu alikuwa anawaokoa, na ndio maana inafika baadaye wakasema hakika Mungu wetu hana upendeleo, maana wote anawastahili, ameona wanastahili na anawaokoa. Bwana asifiwe sana. Hivyo ilikuwa ndiyo maana ya fungu hili. Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia fungu hili. Lakini pia katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 inasema Roho anena waziwazi siku za mwisho zitatokea nyakati za hatari, watu watakuwa wenye sifa hizi hizi hizi. Ameeleza sifa nyingi. Lakini fungu hili lingine imewachanganya watu. Akasema watawazuia watu wasioe na kula vyakula vilivyozuiliwa, maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kikipoka shukrani na kuomba. Wengine wakafikiri kila kiumbe ni kizuri, kwa hiyo ni kula tu vyote vyote. Hapana. Kila kiumbe cha Mungu kwa kweli ni kizuri, maana Mungu ameviumba, hakuna cha kukataliwa kikipokea kwa shukrani na kuomba. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu. Kutakasa ni nini? Ni Mungu kuikubali. Mungu alivitakasa, yani alivikubali kwamba ni vitakatifu, alivikubali kwamba ni halali kuliwa, alivitakasa. Vile ambavyo Bwana hakuvitakasa, Biblia haijatakasa nguruwe, Biblia haijatakasa panya, Biblia haijatakasa sungura, Biblia haijatakasa ngamia na wengine. Biblia imeruhusu tu kula wanyama wanaokubalika ambao maandiko yanaeleza, yani yameyatakasa, yamevitakasa, yameruhusu. Hivyo mpendwa, unapokula, unapokunywa, fanya yote kwa utukufu wa Mungu. Kula kama Mungu alivyoruhusu. Lakini hata anayekuvuta sigara, hata anayefanya nini, tambua unaharibu hekalu takatifu la Mungu. Huo unahukumiwa kwamba umeua, maana unaua mwili. Mwili huu si wako, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana unapofuatia mafundisho haya, na endelea kufuatilia, na naamini yatakubariki sana kusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Mungu abariki na abariki somo hili kwa jina la Yesu. Amina.